Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Ah, what a wonderful time that God gave without. Director uko sawa, siku ni nzuri. Sasa huyu kijana anachukua photoshoot pale. It's good. Ah, this is nice, this is nice. So huyu kijana anaweza kuwa ameenda wapi? Anaweza kuwa ameenda wapi? Director, huku ni mahali pazuri sana. Naona watu wametulia. God gave you me, we are traveling together. Director, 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 director. And God gave without measure. Hey, kwani huyu kijana wangu ameenda wapi? Hmm? Kijana wangu ameenda wapi? I go give you measure. Director, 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 director. The road is busy leo kwa sababu ni Sunday. Watu wanatoka kanisa wengi. Wale huwa wanaenda evening session, morning prayers and all. Ndio wakati yenye wanatoka kanisani. Director. Na hiyo ngoma imenishika aje. But it's a good song. Naona watu wananiangalia, naona ni kama najiongelesha. Sasa wakikuona na kamera ndio inaniokoa kidogo. Wengi wangenichukua sasa hivi wanipeleke Mathare wakisema nimerukwa na akili. Director and I, director. Ngoja kidogo. Director and I. Ngoja tu wote ipite. Haya, twende. The road is clear, you can now cross. Hey. Oh my goodness. What a wonder. God gave you the. God is going to show me wonder someday.
Hey, kijana.
Fanya nini huku?
Nafanya nini huku? Ni wewe ndio umenileta huku. Ulienda wapi sasa? Na tena umetoa wapi ndege?
Ah, hii hata ni ya kuomba. It's not fine.
Eh, how are you?
Yeah, what's up?
Uko namna gani?
I'm good, bro. Uh-huh.
Mimi naona nimetafutana tu hapa na director kidogo.
Okay.
Ah, nikamwambia si huko. Wewe chukua hii twende. Chukua hii twende.
Wow.
Ah, but vizuri nimekupata.
Okay.
My day usually not complete. Lazima nijue kwanza penye huko. So ulikuwa unaelekea unarudi hivi?
Yeah, ndio nilikuwa narudi sasa. Hata yeah.
Ulikuwa unarudi?
How told you I was this way?
Yo, instincts.
What instincts?
My gut feeling.
Get huko. Unanichunguza. What instincts? Instincts gani hizo?
Usisahau I'm still cyber security guy. Don't forget.
Okay.
I have ways, I have many ways. So umepata nikiendelea.
No, aya, what are you doing?
Hata sijui. Nimechukua tu nikasema, let us do this.
Nasikia tu nje.
So leo ni mimi ndo nakukaribisha, lakini toke kwa barabara.
Nisifanye kichungu.
Toke kwa barabara naona I am jealous of your aeroplane. That is an aeroplane.
Ingekuwa yangu ndio ungekuwa na wivu.
Eh?
Ingekuwa yangu ndio ungekuwa na wivu basi sasa mimi hata baiskeli yenyewe nasikia inanipasua huku katikati ya miguu bwana.
Asante. Unasikia nakupasua katikati ya miguu?
Inanipasua huku katikati ya miguu.
I think kutembea sana.
I'm too heavy to sit on this small thing. This one thing hii kiti bana inaingia katikati ya miguu.
Ama hii pole pole ime.
Ah, nasikia ni kama imeniflatten kidogo.
Oh. Chunga, chunga usiwe familia ndugu yangu. You are still young.
Ah, I'm young.
Dunia bado inakuhitaji.
Huh.
Generation bado inakuhitaji.
Okay.
But it's good, it's a good machine.
It's a good machine but it isn't mine.
Imekufikisha?
By the way, nimeomba.
Oh.
Nilipita zoezi kidogo and nikasikia miguu zimefungana fungana.
Okay.
So nikaamua kuzunguka. So nilikuwa nimefika side za town.
Oh. So unasikia at least mwili imefunguka, si ndio?
Yeah, after we climbed the mountain I was smooth, I was good, but nikasikia ni vizuri nikaze kaze miguu zaidi.
Hey. Unafungua fungua kidogo. Hiyo uchovu bado inanifuata lakini tasukuma tu.
Yeah.
I think ni kuzoea tu, kazoea. Yeah.
Yeah, niambie sasa.
So tumepita, tumetembea na director.
Aha.
Nimekuwa nikijiongelesha kwa barabara, watu wanaangalia shindwa, huyu ni mwenda wazimu nini? Lakini sasa naambia director, yeye pole pole, yeye kwa nyuma yangu.
Ah. Well, the stand is still. Ah, hata ni kama baiskeli sijazoea my friend. Unaona vitu kunafanya?
Mwisho uliendesha baiskeli ilikuwa lini?
When I was a child.
Oh, uliendesha Black Mamba sivyo?
Ah, no, it was still a mountain bike. Actually, Black Mamba nimeendesha, but unfortunately nilikuwa na ka mountain bike nikiwa mdogo.
Haukuendesha Black Mamba?
Kenye kameishi kuwa na mashida 50.
Director kaa kando, usigongwe.
Eh? Kenye kameishi kuwa na mashida 50.
Mimi niliendesha Black Mamba.
Oh, uliendesha Black Mamba.
Ilikuwa inaitwa Road King. Na niko mdogo hivi. Sasa naingia hapa katikati hapa miguu.
Hapa.
Kumbe unajua. Ah, such a good day.
Wow.
Hii barabara leo imekuwa busy kwa sababu leo najua siku ya maombi, watu wanatoka kanisa.
Oh, yeah.
I think nimepitia hapo, this is a very good place.
Unataka tuingie huko? Okay.
Yeah, kuna a lot of commotion. Hata tuingia hapo, panda ndege.
Hii ni be
Unfortunately, ndege yako haina passenger seat.
haina side mirror.
Haina passenger seat, haina side mirror. Twende. Kuja kuja, pita tu.
Oh my God.
Pita pita pita.
Yes.
Ya kuwa careful hapo. Paul, unaendesha ndege haraka bana, we are on foot. Hiyo ndege imefanya umesweat mpaka huku nyuma.
Ah, sija notice.
Huwezi angalia nyuma.
Hebu nishikie kidogo nipini nguo.
Na hii bana ina oni ingine na oni ingine kubwa mzee.
Ndio hii sasa. Ndio hiyo. Okay.
Hata mimi nisikie. Na hujasema uongo. Na umevumiliaje huku?
Ati?
He, inafinya mahali pengine.
Ya, iko hivyo tu lakini unavumilia, sasa utafanya aje?
Okay, sasa unaona wapi pazuri pa kutulia?
Inafinya sehemu zote lakini unavumilia tu juu sasa. Yes, bado sijabarikiwa na gari.
Ah, Mungu atatenda tu.
And in fact ni ya kuomba.
Mungu atatenda.
That guy, but najua tu tutaelewana.
Naona
Nilimwambia ni 5 minutes. Mimi nikashika barabara nikafunguka nikifungukanga.
Ai, penye yako ameshika moto.
Yes.
Lakini no worries. Nikwambia you are a man of the people. Man of the people. Man of the people. Sasa tutakaa wapi? Wapi pazuri?
Yeah, it's still okay.
Hapa.
Yep.
Tutakaa chini ama tutasimama?
Ah, tasimama tu.
Tusimame.
I don't need mimi.
Ah, oh.
Na so
Another wonderful day. Ah, na hata naona umeamua kuvaa dirisha lakini sasa zako si kama zangu.
My friend, nimekwambia wewe umetumwa.
Sijui mbona akili yangu ilikuwa mbali.
Leo umetumwa.
Hapana, hapana, sikutumwa, hapana.
Leo umetumwa, si ndio? Honestly umetumwa. Umetumwa. Ah, si sasa ni venye nimeona kabaridi kana sasa unaelewa kajua kamekuwa kakali leo. So
Kamua, hizo zinasaidia sana. Kwanza mimi huwa jua ikiwa sana niko na kama hizo.
kadim tu light. Hata leo sijui umenipata aje nazo zinafanya ni feel uncomfortable but navalia juu ya jua.
No.
Unatembea ukiangaliwa angaliwa and then
Watu usually unajua kama mtu akikosa kuona macho yako anajaribu kuchunguza.
yeah.
Kwa akikuona macho anakujua.
Yeah, that's all like that
Hiyo ndio inakuwaga kawaida.
but all has been well.
Since kutoka ile siku
Yeah, 14 Falls sikuenda na wewe ulikuwa ushaenda.
ilibidi kidogo but you enjoyed.
Yeah.
Nilikuwa nisha settle na hao watu, so it was too for you ufike pale and everything was okay.
Ah, nah, it is a lie, my friend. Those people tried to con me.
Ah, kwa nini ama walikuwa wanajaribu nini sasa, walifanya nini?
Ah, bana, they tried to con me. Ah, they tried to, mtu ananilipisha 5000 kunitembeza kwa mto.
5000 kutembeza kwa mto.
Yes, imagine.
Nilikuwa nimeongea nao na nikamwambia in case of anything waniambie mimi nijaribu ile kidogo yenye nilikuwa nimebaki nayo.
Unachorwa. Wapi wewe? That guy alienda kunicharge 5000 hapo.
Sasa mkatatua vipi?
Mimi. Yeah, nilimwambia twende station.
Akamwambia kama tuite polisi, twende kwa OCS.
Oh, acha tuende tu polisi tu tumalizane. Alafu now the good thing is that watu walisikia naongea story ya government and then they were like, do you remember that day tulitoka Dunyo kwa mlima?
Yes.
The governor alikuwanga huko.
Yeah, nakumbuka.
So hapo mahali tulikuwa tunazurura, they were like, ah, huyu tulimuona na governor huyu.
Oh, sasa wakaanza kusema
Yeah. Kaanza kuingisha mkia. Then I was like, yeah, that's it.
that is God, all is God.
That is it.
Unajua?
So I already paid the entry fee na 500. Nilikuwa nimejificha kama 500. Ah, kampea.
Eh, pole.
But that was great.
Na wengine wanafanya hivyo hata kwanza akijua ati mtu alikuwa amesettle na ameondoka hapo. Sasa ni kawaida tu.
Yeah, but now the bad thing, the only thing that has happened, but sahii siogopi.
Aha.
Ah, nasikia uwepo wa Mungu and the grace of God.
Nini hiyo? Na the prayers and the
I must live the life that I was supposed to live. Mimi sitashinda nikiogopa, sitashinda nikitense.
mm, ni
Na hizi ma phone calls, those stupid phone calls, those stupid.
so umepata phone call. Unajua tangu aende nini sijakuwa niki keep track of anything 'cause
Yeah. But now this time, this time it was a lady.
the lady.
Yeah, it was a lady.
Okay, sasa nakumbuka ulikuwa unaniambia kuna lady alikuwa either a lady ama a fan or whatever alikuwa anajaribu kukushawishi ufanye something ukakataa.
Thank you, thank you, thank you. Yes, kuna mtu alinipigia simu kunitukana. I don't see it a big deal, but
Ah, it is, unajua right now anything any
no, ni mtu amepiga tu simu kunitukana tukana, but mimi honestly sijichukulia kama big deal, ila ana sound familiar.
Ana sound familiar.
Ah, sauti nimeisikia.
Okay, inalingana hiyo familiarity inatokana na alikuwa anasema nini?
But kenye alikuwa anasema vitisho tu. Unajua siku hizi hata sielewi between the fans and the enemies who is who. I don't know.
Unajua wengi wengi wapo naweza pata wamechanganyika ndani.
That's why hata unapata, najua kuna watu genuine but inakuwa ngumu.
Unasema sasa unafikiria you went to the mountain to pray that all will be well with you.
Hivyo ndo amesema.
We are just observing you. Tuone ujinga yako itakufikisha wapi.
Alisema we are observing you, tuone ujinga wako penye itakufikisha.
Baba, sasa kelele za chura hazitazuia ng'ombe kunywa maji, my friend. Hata waongeaje, kelele za chura.
Sasa ng'ombe atakunywa maji.
And it was the actual voice actually. The other voice zilikuwanga masked, but this one was an actual voice.
So this person alikuwa in nini term tunasema reckless to the point alitumia actual voice kukuthreaten.
Juu haogopi.
Either ako reckless ama confident.
Yeah. Na mimi nitasema kelele za chura hazitazuia ng'ombe kunywa maji. Let them do what they do best and I'll do what I do best.
Okay, and I'll do what I do best as well. So najua we have been over this. Ni kama itaka ni kama tunarudia, lakini utanikubali tu. Utanionyesha hizo calls and everything. Tujue.
Do you wanna do this again?
We cannot be so careful.
Kwani uchoki?
Unajua, acha nikuambie.
Kwani uchoki? My friend. Sasa tu nikuchokoze.
Ndio, it's a valid question. Wewe mwenyewe umepigiwa mara ngapi? Si unapigiwa tu.
Yeah.
Na hao kwani hawachoki? Hiyo ndio swali. Hao wachoki, kama wachoki sisi tukichoka, watagain advantage over us. So hatuwezi choka. Mimi sitachoka. Sitachoka. So exact words zilikuwa tumekuwa tukikuobserve all through. Unadhani umeenda kwa mlima kuomba sijui nini nini.
Yeah, but sasa hii to I won't speak much of that.
And
See, I always record.
sawa. Kenye utafanya ni you'll give me. You'll give me the recording and nijue the exact words if at all.
I'll give you the record. I'll give
Unajua mtu akiongea nyingi saa zingine kuna kitu moja huwa anasema yenye inamuuza.
Anyway.
But tutajua tu venye itakuwa.
Anyway.
This time round, this time round I think you have to take the game to whoever they are.
I ain't fearing, siogopi.
If ni fan tu, maybe aliona hakuna Kenya anapata kutoka kwako kulingana na venye anajaribu kukuambia ufanye, hii tutajua. 'Cause kulingana na vitu vimetendeka huko nyuma, hatuwezi write off anything, unaona. Even though baada ile time najua wamenyamaza sana sasa, pia mimi nililegeza kamba ikifikia kwa kuangalia ku track calls, nikaona there is no need because pia wewe you need your privacy. Siwezi kuwa listening to all your calls, unaona.
Yeah.
Hivyo ndo huwa inafanyanga when operation is done or maybe unashuku it's done, just pull back. Just pull back. But haijakupa wasiwasi, but naona ni kama umetetemeka kidogo.
Da, sitasema nimetetemeka. So it is always good. Unajua part of the defense here, ama self defense, you should always be aware of your environment and you should always be aware of whatever might cause or bring the probability of raising alarms.
True.
So that being a state of there is something, it has come to my attention na ndio maana umesikia nimeiongea.
Okay.
If it was just a normal thing singeiongea.
Haungeiongea.
So it is a thing that is supposed to be dealt with.
Ina meaning
Na pia ninge urge people, let us learn how to speak positively. Ongea tu mbaya, ongea tu mbaya. I might be good also, and I don't wanna say that I have a bad side.
I don't.
Because mahali imefika sahii ni kuishi maisha venye iko. Mwenye anakuja vibaya, anahandliwa vibaya.
Okay.
Mwenye anakuja vizuri,
But not violently.
My friend, I know there is a place wanasemanga kuna mapepo wengine ni ya kupigwa ngumi. Kuna ingine ikikuja inabidi
Naona hii maombi umetoka ukiwa vile wanasemanga a soldier of God.
sasa tunafanyaje? Kuna ile inakuja tunatoa na kuna ile inakuja tunatoa bado.
Hey, naona uko tayari.
Tutafanya aje? I'm ready for everything now.
Sasa mimi what I'll do.
And I'm ready to face it. Hata kama maadui wanafikiria that anything that I do will not make it, anything that I do, I'm here to say that everything that I do will make it. Na nitatoboa.
Amen.
Hata hiyo dhabihu itajaa. Right now I'll do whatever it takes.
Itajaa itafika, itafika.
Itajaa.
And I'm sure utapatia familia update wajue wamefika ngapi.
It is 450 so far. I said we have a 50 already.
450. So
450. Na so far mwenye baiskeli najua sahii analaaniana kwenye yako.
Lakini kama amekupea na roho nzuri penye yako tu anasema watu uchukue muda wako tu utaambia.
Yeah, but I know all is possible, guys, na chote kitawezekana na I won't surrender to the yoke of slavery again. I will not surrender. Wenye wananichokoza, let it be.
This time round, This time round we fight.
We fight. Let it be.
This time round we fight.
Venye tu inakuja na I won't run away.
And then this time round we fight.
Wacha tu ikuje. Those goons, wenye mlikuwa mnatuma goons, endeleeni na kuwatuma. Nyinyi mnanisikiza. I'm speaking to you fans. I know wale wabaya wako hapo katikati yenu. Wenye wamekuwa mkiwatuma, watume sasa. Yes.
Unaona
I'm very ready. I'm very ready.
Hiyo mlima.
I'm very ready.
Uliona Mungu kwa mlima.
Let them come. Let them come.
Nakumbuka, unajua huwa ni kama sijui ni flashback kama ni nini. As in, nikiongea kuna situation tu inajipresent alafu nakumbuka kuna part ya Biblia nilisoma. Moses venye alitoka kwa mlima, alitembea akielekea chini ya mlima. Bibi yake akamwangalia, akamwambia, unakaa ni kama umeona Mungu huko juu. Kwa sababu sura ya huyu jamaa ilikuwa imebadilika. Venye alikuwa anatembea ilikuwa imebadilika, kwa sababu ni kweli Moses aliona Mungu huko juu. So nasema hivi, iwe uliona Mungu kwa mlima, kwa sababu essence na goal ya hiyo si kutembea tu. Sometimes you need
Actually for me, I was not, sikuwa nimeenda kutembea. Kwa sababu nimeona mafans wengine wanauliza mlikuwa mmeenda kwa mlima kufanya nini? Hao ni wenye hawajafuatilia. Before you judge, make sure umefuatilia kwanza. It is from part 1 to part 10 if I'm not wrong. So make sure you follow out.
Yes, ni several, it was a long journey.
Make sure you follow, make sure you see everything, yeah?
It was a long journey.
Before you start speaking judgingly. Anyway, I know we are a family. We are just speaking. Nitasema for me it was not a walking journey. Ama iko tu safari ya kuzurura. Kwangu it was a spiritual journey.
Unajua hiyo vita yenye tumeface, najua vita yenye bado si ati tunasema imeisha kwa sababu maisha tu bado tuko hai. Na unajua shetani hakuachilii tu.
Yeah, I was saying it is a spiritual journey because you see, no matter what we do, no matter how tired we felt, we managed to the top. You see, no matter how hard the situation was at Rock Hyrax, wakati tulikuwa tunajaribu kupanda juu, nasikia mgongo inakatika, but we finally made it.
We managed.
I thought we had 2 kilometers ahead, but only to realize it was 4.5 kilometers to cover. I thought it was past, but it was just on yani mbele yetu.
Mbele yetu.
And we conquered, and we managed, and we came successfully.
And venye tulifika kule, it was just different. You felt different atmosphere.
Very different, very different, very different.
Suddenly things changed.
I never came out of that mountain the same. Na nitasema tena, I never came out of that mountain the same. Siogopi.
Bas.
Ah, I'm
Sasa kwanza nimefurahia venye umewaface na ukawaambia na ukasema wanakusikia. Hii ni nguvu yenye sikuwa nimeona hapo nyuma.
I know that you can hear me, guys. You can hear me.
This
Wherever you are, wherever country that you're watching from, if you know that you claim to be a threat, kuja.
The goons, everyone, kila
Utapatana, the goons, the goons. Kenye utapatana nacho ni chako. That is what you're gonna face. Approach at your own risk. Actually, now that is the icon from today. That is the caption. Approach at your own risk. Yes, hata mimi nikiingia huko aliniambia niingie at my own risk.
At your own risk.
Anything that happens there, and we made it and we came.
And we made it. Yes.
So approach at your own risk. Anything that happens to my life, it is on my own risk. Now you also, you are will be at your own risk. Approach at your own risk. Ama ni aje?
Na pia mimi naweza sema kwa sababu Paul ashaongea ni we are going to do everything possible and impossible to ensure that watu watalearn kuwa shetani akituma watu ama hizo mapepo na everything zenye zinakuja kusumbua mtu, tutatumia akili na pia tutatumia roho ya Mungu na tutadefeat. Mungu alitupa akili, lazima tutatumia hiyo akili. Mungu ametupa spirit yenye tutafight nayo na lazima.
Exactly.
So goons and wale watu wote wenye wako hapo na wanapanga vitu wamesema wanakuobserve, ni sawa, haina shida.
I let them observe. Guys, muendelee na kuobserve kabisa. Muendelee na kuona, but approach at your own risk. Ishakuwa.
Ishakuwa.
Amani aje? Anything
Si ndio hivyo? Ni hivyo. I like the, niseme the new you.
ishakuwa juu sasa. The new me.
Yeah.
Teremke because I have to give out this bicycle before this guy anikemee.
Yeah, okay.
Ukinipea tu udaku.
Udaku.
I'm a man.
Kuhusu Sunday, udaku yenye ndakupa Sunday ni she's She's faring on well.
How is your sister doing, by the way? She's faring on well.
She's faring on well. Yeah, atakuwa sawa. Namwombea Mungu, everything will be okay.
Uliniambia alikuwa hospitalized?
Eh, alikuwa hospitalized. I believe it's the cold and pneumonia. Ilikuwa so strong.
Pole, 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 pole.
Eh, but atakuwa sawa tu. Medication on zenye in the next several days I believe atatibiwa. Yeah. So yeah, pia nilimwambia umemwombea na alishukuru by the way, akasema asante, na pia anakuombea. Nilimwambia vitu zote unapitia na alikuwa aware.
That is great.
Eh, cause nilikuwa wanataka hiyo pande wajue jue sana. Sasa nilikuwa nimewaficha ficha.
Oh.
Eh, but venye ulisema nimwambie nimwombea, pia ilibidi tu nimwombee. Sasa umesema nikupee umbea, umbea ya Sunday. Kabla nikupe verse of the day. Hiyo ni umbea.
It is still encouraging too bado.
Verse of the day. I think one of the most powerful thing yenye Yesu alisema huwe na encourage ni with you it might be impossible, but with God everything is possible. Hiyo vitu huwa ina nini, huwa inanipe nguvu na motisha. Inanipe nguvu na motisha. So right now venye unaona unaendesha baiskeli, ni sema right now ati next month ama 2 months from now ama next week utaendesha gari, unaweza sema uongo kwa sababu unaangalia
Amen, amen. I cannot say uongo because that is what I'm craving for. Actually, I'm even craving. And if it's possible, hata sijui ni aje. I just wish.
Kwa hivyo wewe, at least wewe wa imani unaamini. Mwingine ukimwambia hivyo hakuna, uongo. Sasa utatoa wapi sijui nini eh?
I just wish.
Sasa yeye ajui Mungu anabadilisha situation within seconds. Kama binadamu needs time, God's time is now. Ama hapo si nimeongea vitu iko.
Umebonga.
Unajua you are much better than I.
Umebonga. Eh, hujaongea.
Najifunza tu.
Usikie, hujaongea. Ile jamaa ya baiskeli ndio ile. I told you jamaa atanitafuta.
Oh.
There he is na manguo zake za white.
Okay, sawa sawa, sasa wewe enda umpatie. Eh, mkimbilie baiskeli.
Unaona?
Mkimbilie hiyo baiskeli.
Ah, tungeenda tu, hakuna shida.
Eh?
Hakuna shida.
Oh, okay. Director, tuelekee, tuelekee. Director, tuelekee.
Ah, ama unataka kuwa nyuma wewe?
Hapana, mimi ningependa kumshukuru.
Ungependa kumshukuru.
Unaona amekupea ndege sasa unafurahia. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa. Eh, kwani ameamua kumcharge? Amechukua muda. I think it's okay. Naweza songa sasa. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Ehe.
umeinuliwa juu.
My friend ni mjanja sana.
Eh,
My friend ameonea kamera 18.
Eh.
Ameionea 18 ikabidi nimefunga mic.
Oh,
Ameionea kwa heshima zake.
Ah, ni sawa.
Kwa heshima zake.
It is okay.
Yes. But all is well.
All is good.
All is good. Nimeshukuru kwa yeye kunipea baiskeli.
Eh, hata nilikuwa naambia director hapo si rahisi upate mtu anakupea nini hivyo. Sasa hivi wengi wanapeana masharti. Nimeona hapo walikuwa wanajaribu kuonyesha nikashindwa, anajaribu kufunza venye naongezwa pumzi ama nikafikiria labda ameamua kucharge nikuje tujue.
Ah, definitely lazima ununue ka sukari. Mimi nimempea ka 50 bob kalikuwa mahali.
Okay, ni sawa, sawa.
Lazima Tutoanishe tu.
That is good at least, but nimeona hii park wengi wanatembea na baiskeli. Nimeona labda hiyo ndo sababu pia wewe uliomba baiskeli.
Ah, mine it was to stretch.
Oh.
Nataka ku stretch mimi.
Okay.
Nataka ku stretch. That's all.
Ah, that is good.
Yes, whatever you have recorded is enough to have some private moment.
Okay.
Tuongee serious business.
Ah, ni sawa.
Unaweza kata kidogo.
Director,
But ngoja before ukate. Guys wenye mnatuona nitasema thank you for the support and love. Please make sure to subscribe. Make sure to like kwanza. Always comment and always be positive. Usiongee vitisho, usiongee mambo yako hapo yenye itatufurahisha ama itafurahisha wenzako. Just always be positive. Nawapenda nyote. God bless you. Fit.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.